Info Channel. Subscribe now.
Na mdau wa michezo hapa amejitokeza kuangalia kinachoendelea hapa. Kwema, jina lako?
Kwema bwana, bali naitwa Hassan Dimangwe. Ndio mdau mchezo, niko hapa kwenye tamasha letu la machinga hapa. Tunaendelea na bado tunaendelea tena, tuko vizuri. Kwa hiyo tunatamani nyinyi jinsi mnavyokuja kutu kwa waandishi wa habari kama hivyo, basi najua tamasha tunaenda vizuri kupitia kwenu.
Ninyi kama waandalizi wa ili tamasha kwa upande wa michezo, ni kitu gani cha kujivunia mpaka sasa hivi umekiona?
Kujivunia kwetu manake tayari tuna kwanza watu wadau kwamba sababu kama tamasha yetu kama biashara. Kwa hiyo kama biashara tayari watu wanakuja sasa hivi masokoni, wanakuja kununua biashara, wanakuja kufanya biashara zote. Na hapa watu wanakuja kuangalia burudani kama kawaida tulivyo hapa wote uwanjani tunaangalia burudani. Kwa hiyo tamasha tunadhani liko vizuri.
Kuna wale ambao huwa wanasemaga kwamba bana, hizi timu hizi hapa za mashindano ambayo imeanzishwa kuna vijeba, watu wanakuwa wanaweka watu wa ndondo, watu wa ndondo wachezaji, na tumeona machinga mnauchapa sana. Wewe unasema kweli hawa wafanya biashara kweli hawa au kuna walakini hapa?
Machinga tuko wenyewe, hakuna mafadha. Mafadha hamna, tuko wenyewe kabisa, chinga kama chinga. Kwa hiyo naona hapo vijana wote ndio hao kwenye viatu, kwenye soko dogo, kwenye viazi, kwenye nini. Kwa hiyo tuko wenyewe kama wenyewe machinga, lakini sio kusema kuna mafadha hamna. Tuko wenyewe.
Kuna wengine wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa, machinga hawana kiwango hicho. Sasa inakuwaje wanapita, yani inakuwaje? Au ndo kama zile mbeleko mbeleko?
Mbele kwa hakuna. Kwanza ukiangalia, kwanza ukitaka kuna machinga yenyewe ukitaka kuiangalia unaona kwa hii timu. Na watu kwa kitimu, na watu tumejipanga. Si unajua mpira watu kushajipanga basi watu tunafanya vizuri tu.
Nimesikia za chini chini mna mpango wa kuiendeleza hii timu mpaka mwisho wa siku icheze ligi kuu huko. Ya kweli hayo au yaliomo yamo?
Na ndio lengo letu kubwa. Yaani hilo ndio lengo letu kubwa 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 sana. Kwa sababu tayari mpaka sasa hivi tuko tumeenda katika ndondo, katika ndondo tutaingia.
Kwa sababu muda bado mnao.
Muda tunao sana, ndondo tunaingia na watu tayari tushajipanga, yani tuko vizuri kwa kweli. Kupitia meneja wetu maana yuko vizuri sana meneja wetu.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Ndano mpaka sasa hivi umeyaonaje?
Mashindano ni mazuri na tunafurahi kwa kushirikishwa kwenye hii wiki ya machinga, kwa sababu moja kubwa, tukiangalia michezo tu peke yake tunakosea. Sisi tunaangalia zaidi wadau, tunapanua wigo kukutana na wadau mbalimbali. Machinga ni watu ambao tunakutana nao kila siku, lakini hapa tunajumuika nao kwenye michezo, kuna riadha, kuna kukimbia sina magunia, kuna vijiti, kuna netball. Kwa hiyo unaona kuna mashindano ya kunywa soda.
Kuna mashindano ya kunywa soda huko baadaye.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunajumuika nao. Unajua taswira halisi ya machinga, watu wengi wanajua wa machinga ni wa Makonde, si wapi huko, lakini wa machinga wa makabila wetu kuna Wahehe, kuna Wachaga, kuna Wapogolo. Kwa hiyo kuna makabila mengi. Kwa hiyo sisi waandishi ni fursa ile kwamba tunapata hapa, tunajua wenzetu kwamba ni sehemu ya ni jamii ambayo tunayo. Wito wangu kwa wadau kwamba waje wajiunge kwenye shughuli kama hii, kwa sababu moja kubwa, kuna makampuni mengi yanakuja kuwekeza hapa Machinga Complex. Kuna vitu ambavyo vingi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo wamachinga wamefanya kama ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo wanaweza wakaangalia kutengeneza mifuko mbalimbali ya kuwasaidia, kwa mfano bima, kuna SACCOS, kuna vitu vingine. Kwa hiyo kama sisi waandishi habari tunafurahi kwa sababu ni moja ya kwa sababu binadamu anataka kujifunza kila siku. Kwa hiyo hapa tumekuja kujifunza, lakini vile vile tunajumuika nao kama kuwapa support kwenye shughuli kama hili.
Mpaka sasa hivi mnaongoza huko dhidi ya Pepsi. Hebu toa neno kwenye ushindi mpaka sasa hivi.
Sisi kushinda ni jadi yetu waandishi wa habari. Huwa hatufungufungi ovyo, hatufungufungi ovyo. Ila tu tunatoa wito kwa waandaji, kwa sababu sisi tumecheza mechi leo saa 10, alafu wanatuambia tukishinda hapa tunacheza mechi saa 8. Haiwezekani. Lazima timu ambazo zimecheza jana ndio zicheze saa 8. Na tumeshinda hapa. Kwa hiyo sisi tucheze saa 10 au wengine waliocheza jana wacheze saa 8. Sisi tupate time ofisini. Sasa leo wenyewe mbinde kutoka saa 10, umeona mechi imechelewa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo waangalie ratiba ili tulembeshe hii kitu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Soda moja, tuulize swali.
Namshukuru Mungu kwanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama.
Lete soda moja, kimbiza. Haya, aje mtu hapa, tupate soda kufuturu hapa.
Kwa majina anaitwa Canisius Florence Nyoni alimaarufu kama Oki.
Je, mtu mmoja upate soda ya kufuturu.
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, tunashukuru, ila bahati haijawa kwetu, bahati ilikuwa kwa wenzetu.
Anaotaka. Hawataki? Awe nenda.
Wamecheza vizuri, wamepata kutufunga goli moja kipindi cha pili.
Mtu mmoja. Lete soda, lete soda, lete soda.
Naamini mchezo ulikuwa mzuri, pongezi kwao, hongera sana kwao.
Wiki ya machinga.
Sina shukuru, tumepata game favor, game nzuri, tumecheza game nzuri.
Wiki ya machinga inaendelea, siku yetu ya tatu, mambo murwa kabisa yanaendelea.
Tutaenda kujipanga vizuri, tutakapoalikwa tena bonanza lingine tutafanya vizuri zaidi, naamini zaidi ya hapo.
Jamani, soda hii hapa.
Tutaenda kujiandaa vizuri zaidi.
Hii hapa soda.
Nataka
Unazungumziaje waandalizi walioandaa hii wiki ya Machinga?
watu watatu au wanne waje.
Kweli tunawapongeza Wamachinga, wamefanya kitu kikubwa, platform kubwa sana kwa sisi vijana ambao tunafanya kazi lakini bado tuna ndoto za kucheza mpira.
Njoo bwana.
Kiukweli tunawapongeza sana na Mungu aendelee kuwaongezea na mwakani tena waendelee kufanya.
Haya. Wanne njoo.
Ni kitu kizuri sana wamefanya. Hakika pongezi nzuri kwao, tunashukuru sana sisi.
Bana, mpira umeisha eh? Mpira umeisha.
Mchezaji gani anayekuvutia sana?
Alikuwa anacheza nani na nani hapa?
Kwa Tanzania mimi alikuwa role model wangu alikuwa EMMANUEL Okwi, na mimi pia nikabahatika kuitwa Okwi.
Alikuwa anacheza Pepsi na Machinga Complex. No.
Ila kwa sasa napenda Mayele anavyocheza, anavyofunga.
Asante, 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 asante.
Mayele ananivutia sana kwa staili yake ya kucheza, analijua goli, hakika ndo namtazama sasa hivi.
Rudi kule, rudi kule. Rudi kule, rudi kule. I say, sio swali hilo.
Shukrani.
Asante.
Sio Salama City Council
Safi, jina nani?
Naitwa Wilbert Morandi.
Business Park.
Mmeshinda goli 1-0
Umeelewa eh?
Ndio.
dhidi ya Pepsi.
Limefunguliwa mwaka gani?
Ipi siri ya ushindi kutoka kwa Taswa FC?
Mwaka 2006.
Ya labda niseme kama si TASWA tuna uzoefu kucheza mashindano kama haya, kwa maana ukifungwa unatoka, ukifungwa unatoka, kwa maana kwamba yani kwa maana batu zile kwamba ukifungwa unatoka, ukifungwa unatoka, kwa hatua hiyo ikishafikia tayari.
Rudi kule, kawasalimie. Nenda kawasalimie. Limefunguliwa mwaka gani? 2008. Nenda kule kawasalimie.
Kwa ndio maana sisi tunacheza kwa nidhamu, kwa maana kwamba tunashambulia wote, tunalinda wote ndani ya wakati mmoja.
Nenda kule kawasalimie. Soda naondoka nayo mimi jamani. Haya, aje mwingine na dada hapa.
Na ndio maana na hata vile tena ni uzoefu, kwa sababu tushachukua mashindano mengi sana kama haya kutokana na ile knockout, kama ukifungwa unatoka.
Aje dada mwingine.
Kwa maana sisi tunacheza kwa experience, kwa maana kwamba tunashambulia, tunalinda ndani ya wakati mmoja.
Aje mwingine, mmeshaambiana eh?
Hapo vile vile tunacheza kwa niaba kupata ushindi, sio kucheza mpira wa kitotototo.
Nitabadilisha. Njoo, njoo.
Ili ucheze mpira mzuri kwanza pata goli, hapo baada hapo unachezea mpira.
Unajibu
Ndio kitu tulifanya sisi hapa.
la kufunguliwa.
Baada ya kupata goli tukaanza kuchezea mpira.
Haya, mimi nabadilisha.
Hao wenzetu Pepsi wamekuja vizuri, wako vizuri, wengi sana ni madogo.
Limeanza kujengwa mwaka gani?
Wanataka kucheza mpira bado wanaotamani, lakini bado wana ule mpira wa utoto. Visigino vipepsi, visigino viwapiga sio nini, wanapiga mikasi, wanavitu kama hivyo, takiti hawana goli hata moja hao.
Nani amsaidie? Nani amsaidie?
Lakini sisi tukaangalia tukasema ni watoto watumia nguvu nyingi, wana mazoezi mengi, wanapata muda kufanya mazoezi.
Wewe mna utanipiga. Ah, njoo jibu, njoo jibu, wasaidie.
Si maana tufanyeje?
Njoo jibu.
Tucheze counter attack tupate goli moja, tupumzike, tucheze mpira.
Njoo jibu kama unajua.
Ndicho ambacho tulipata bao moja, tukaanza kuchezea mpira, ndio siri mkubwa wa matokeo mazuri.
Sio limeanza kujengwa mwaka gani? Limezinduliwa mwaka gani?
Lakini baada ya kushinda ile goli moja mkaonekana kama vile mnapaki basi, hii ni ishara kwamba mlikuwa mnaogopa.
Haya, mpigieni makofi jamani.
Hatukupaki basi, tumecheza kwa tahadhari, kwa maana kwamba ndio maana nimesema mwanzoni kwamba tunashambulia wote, alafu tunalinda goli kwa wakati mmoja wote.
Mpigieni makofi. Jengo letu limeanza kujengwa 2007, limezinduliwa mwezi wa 5 2009.
Tukipoteza mpira tunakaba wote. Tukiwa na mpira tunashambulia wote kwa wakati mmoja, kwa maana kwa tahadhari, ili maana wanaweza kwa wakatotea akapiga counter attack akatufunga.
Asichukue. Haya, basi nenda mgawane na mama, nenda nenda.
Ndio maana tunacheza kwa nidhamu kubwa. Kwa hatukupaki basi, hapana.
Beba wewe. Beba mgawane wote.
Ule ndio mfumo tutakuja nao sisi hapa. Kwa maana kwenye kushambulia tuna defense, kwenye kushambulia tunashambulia wote.
Jamani, asanteni, kesho karibuni tutakuwa na michezo miwili kati ya Taswa watacheza na Machinga Complex,
Kwa hiyo hatukupaki basi, huo ni mfumo wetu, na mfumo knockout kama ule kucheza lazima mcheze mpira aina huo mpira.
Sasa hivi mnaingia nusu finali.
Team B watacheza na TFF hapa
Ndio.
Wape neno moja wapinzani wako.
hapa. Karibuni sana kesho.
Wapinzani wajiandae tu kwamba sisi ni timu tunacheza kwa nidhamu, wanafikiri wametuona wapinzani.
Michezo ni hiyo tu.
Kwa hiyo tunacheza kwa nidhamu na timu.
Mili John Matias, Silvano Mlugu, Richard Kuzilwa na Bonjo MP.
Mtazamaji wa Gangana Info Channel, bado tupo Machinga Complex ambapo yamemalizika mashindano kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya tatu ambapo timu ya waandishi wa habari za michezo TASWA wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Pepsi kutoka pale SBC Tanzania Limited.
Hawa ndio watashindana siku ya fainali. Mshindi anakula fedha taslimu. Washindi mbio za vijiti wanaume Tobias Silvano, Bujo MB na Emmanuel.
Katika mchezo wa wanawake, mchezo wa netball, timu ya waandishi wa habari za michezo wanawake wameibuka na ushindi wa 50-5 dhidi ya Karume.
Timu A. Timu B Richard Kuzilwa, Sojo Sare na Jimmy.
Na sasa hivi tunavyoshuhudia hapa ndio shamra shamra bado zinaendelea na siku ya leo ndio imetamatika hivyo.
Na timu C Samuel Ibrahim Tumwa, Sadiki Ali na Omari Ijumaa.
Basi endelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Mimi ni Amedeus Somi.
Washindi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.